Simba kushuka dimbani mara baada ya kuweza kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kishindo kwa kumtandika mabao 3-1 Ahli Tripoli. Wanarejea tena kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Simba tayari wamekwisha kucheza michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara, michezo yote wakiweza kuondoka na ushindi na kujikusanyia alama tatu muhimu kunako hiyo michezo yote. Lakini kubwa zaidi ni Mzizima Dabi hapo kesho inayotarajiwa kulindima huko visiwani Zanzibar, Azamfc wakiwa ndio wenyeji wa mchezo ambao wamechagua uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kuwa ni uwanja wao wa nyumbani na kupeleka mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji kwenda kukipiga huko kunako viunga vya Zanzibar. Mambo yako hivyo, vikosi vya timu zote mbili viko tayari kwa ajili ya huu mchezo, huku mazoezi kwa pande zote mbili ya kuelekea huo mchezo yakikamilika leo na kesho inasubiriwa kuona nini hasa kitatokea. Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kunako michuano mbalimbali ambayo wako nayo sasa hivi, kikosi chao kikionekana kinaimarika kila siku inapoitwa leo. Itakuwaje katika mchezo huu mkubwa kabisa ambao unakutanisha timu hizi kubwa mbili? Tunazungumzia Azamfc pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Na malengo ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kulihitaji kulirejesha kunako ufalme wao tena mara baada ya kupoteza misimu mitatu mfululizo kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo wamejipanga vyema kwenda kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi kunako huo mchezo. Kwa Azamfc pia na wao wako tayari, Hashimu Ibwe akizungumza kwamba kwa upande wa Simba sio washindani wao, hivyo kesho wanaenda kuhitaji kuondoka na ushindi pia kunako huo mchezo. Dakika 90 zitaamua nini itaenda kushuhudia huko visiwani Zanzibar saa 2:30 usiku ndo mchezo ambao utaenda kupigwa. Tutaenda kushuhudia nini hasa kitaenda kujitokeza. Maoni yako kuelekea mchezo ni yapi? Tujuze. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.